Kama kuna kikao tarehe 29 irudi tena, tuingie barabarani, kila mtu achukue cha kwake, sababu nchi ni ya kwetu wote. Naitwa Salehe, mimi mfanya biashara maeneo haya, tulikuwa na meza zetu hapa. Operation sio operation, huu ni unyanyasaji. Kusikia, huu ni unyanyasaji kwa sababu gani? Sisi tuko kisheria. Tulikuwa na meza hapa, tumekuwa na meza zetu hapa kisheria, unanielewa? Ambao utawala miaka aliyokaa mzee Magufuli alituwekea meza, fanyeni biashara, unanielewa? Leo hii meza imetolewa kwa unyanyasaji, hapo tunakamatwa, watu wanapelekwa mahakamani, watu wanatoa faini. Yule ndugu zetu wamekamatwa hapa, wamekuwa kutoa faini shilingi 200,000. Umeelewa hiyo? Sasa si unyanyasaji huo? Baba zinatumika huu upande wa huku, baba zinapita kule. Huku inaonekana tu huku tumewekewa meza pembeni. Ushanielewa? Hii tuhangaike. Kwa sababu nchi hii haina ajira kwa watu kama sisi. Ushanielewa? Ajira zinatolewa kwa watu ambao wenye uwezo. Ndio maana watu wengi wamekimbia barabarani humo. Sasa unapokimbia barabarani, unapowaambia watu kwamba fanyeni kazi, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo utawala wa nani Magufuli. Sasa hivi utawala huu wakwambia hawataki wamachinga. Wamachinga sasa inakuwa kwaje? Unaelewa? Walionyeshe mpaka barabara na upande wa watu ambao ni watu kama sisi ambao ni nini wanaodai wewe, wanaodai wao. Ni watu ambao hawana elimu ya kutosha. Yaani yule pale ametutoa kwenye umaskini. Sisi tunamkumbuka, kama kuna uwezekano yule angerudi, sisi tungemkubali vile vile. Ushanielewa? Kwa sababu yule mzee ametutoa kwenye hali ambayo ni mbaya. Kwa sababu yule mzee alivyoingia madarakani alisema kwamba mimi sitaki migambo. Umeelewa hiyo? Migambo waende wakalime, wakazoe takataka. Leo huyu mama ameingia migambo amerudi. Wananyanyasa watu barabarani huko. Kwa hiyo tunamkumbuka yule mama yule mzee kwa hali na mali. Mimi mwenyewe niko pamoja na yeye.